Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia miaka 10 hiyo, kwa kweli tunafurahi sana. Nikianza kushuhudia hapo utasema da, kumbe miaka 10 inaenda hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni wakati mzuri ni kualike katika neno la Bwana, kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 18. Pointi ya kwanza ni kupata kitu chema.
Sawa.
Pointi ya kwanza ni kupata kitu chema. Na pointi ya pili ni kujipatia kibali. Haleluya. Tunazo pointi kuu mbili ambazo tunakwenda kuzichambua kwa dakika chache kulingana na muda wetu. Lakini pointi ya kwanza ambayo unapasa kuitambua kama mwanandoa na unapasa kuishi ukijua kabisa kwamba hapa nilipofika mimi ni mwanandoa na ninapaswa kwenda kwa hatua zote ili ninapopita hakika nihakikishe ninapata kitu chema. Na kama umekwisha kupata, kumwomba Bwana Yesu ukamwambia sasa nahitaji huyu mtu awe kitu. Na kama ni mume ambaye umempata, unamwambia Bwana nahitaji huyu mtu nione akiendelea kupata kibali. Wapi hana kibali, muite Mungu. Kama ni bachelor, unajua huko tunaposoma ukisema bachelor ni hatua fulani. Mungu asaidie sana. Haleluya. Lakini ukiingia kanisani ukisema ni bachelor na yenyewe kama wengine wanakuazika, sasa mimi sielewi. Ila kwa msomi ukisema bachelor wanakuelewa na wanarukaruka. Haleluya. Lakini kama uko hapa wewe ni bachelor, basi hapa ndipo uanze maombi ya kutafuta kwenye pointi hiyo. Naye ajipatia kibali kutoka kwa Bwana. Apata kitu chema. Naye ajipatia kibali kutoka kwa Bwana. Ukiyapima maisha ya mtumishi wa Mungu Peter, ninayemjua mimi, huyu kijana ni mwaminifu, nimeanza naye tangu sebuleni.
Amina.
Wapendwa, ukisikia ni muumini kweli kweli, ni kijana huyu nimeanza naye tangu wapi? Sebuleni. Na kama ni kijana wa kushaurika, basi ameshaurika, amepata kitu chema. Sema amen. Binti yangu, wewe ni kitu chema. Tangu umekuwa na kijana wangu ninaona mabadiliko. Ninaona atakaye nuna anafanyeje? Atakaye nuna anafanyeje? Lakini mimi kama mchungaji wao ninasema, Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Unapoona mambo hayaendi, rudi kwenye nafasi ya msingi umuulize Mungu sawasawa, kwa nini mambo hayaendi na huku mimi nimeoa? Unapoona baba hapati kibali, mara amefungua genge hapa limefilisika, mara amefungua pale pamefilisika, mara amepita huku pamefilisika, mara anapasa huyu mtu arudi atafute nini? Kama huna mke, oho, unasikia mwingine pepo toka, pepo toka, zinatoka lakini bado zinakuzomea kwa sababu huna kibali. Jini toka, jini kimbia, jini linakimbia kwa sababu ya jina la Yesu, lakini inazomea, inasema huna kibali. Toka roho ya umaskini, umaskini unatetemeka, unakimbia, unasogea pale, alafu unarudi unakupa kwa sababu hauna. Lakini mtu akioa Bwana, mambo yanabadilika. Mtu akioa Bwana, mambo yanafanyeje? Yanabadilika. Alikuwa hajui kunawa, utakuta ananawa. Alikuwa hajui kuoga, utakuta anafanyeje? Alikuwa hajui kuna nilina, kuna nilina, kuna nilina. Alikuwa hajui kabisa, lakini alipompata mwanadada, alafu akapita hapa tukafunga zile wanaita pingu, tukawaingiza kwenye ile chama, wakatembea mwendo ule wa kujisikia, wakatupungia mkono, wakazama, wakamezwa. Oh, tangu wamemezwa tunaona kibali. Mama, kama unaishi na mume ambaye hujamleta madhabahuni, bado hajapata kibali. Binti, kama unaishi na mume ambaye hujamleta hapa madhabahuni, bado hajapata kibali. Apataye mke mwema ajipatia kibali kutoka madhabahuni pa Bwana. Na si mwema ajipatia kitu chema, naye ajipatia kibali kutoka kwa Bwana.
Linajua kabisa kwamba hapa sintokatiza, huyu mtu ana kibali sasa. Ukiona bado linakunyatia, basi hujaenda madhabahu sahihi. Apataye mke kutoka madhabahu sahihi, lazima ujipatie kibali, lazima ujipatie kibali, lazima ujipatie kibali. Apataye mume lazima upate kitu chema. Veronica amekuwa kitu chema. Tunamsikia kirindima kwenye vyombo vya habari, amekuwa kitu. Kama asingekuwa chema, hata zile unazosikia zinashuka redioni zile zingeshuka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kitu chema. Anaelekea kazini, nenda pamoja naye. Unacheza nini? Jamaa anapogusa milango inafunguka. Bwana Peter anapogusa milango inafunguka. Kwa nini inafunguka? Kibali. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ili uwe na amani kwenye uchambuzi wako, ili uwe na amani kwenye uamuzi wako, ili uwe na amani kwenye yale unayokusudia. Leo tuko hapa kusherehekea kwa sababu kuna watu ambao wanaishi ndani ya kibali. Shetani amewatenda kwa akili. Tusipokuwa makini ni kwenye ndoa. Mahali ambapo shetani amelitenda kanisa kwa akili ni kwenye ndoa, na tusipokuwa makini ziko bakora nyuma yenu. Mungu atusaidie sana. Maana hapo siwezi kusema Bwana asiwe na huko huko, kuna watu hawajakaa vizuri kweli. Anataka baba uwe mtii. Ambapo Biblia inasema mwanamume ambaye afanyeje? Kupenda. Tatu, ningependa twende kuombea watoto wangu. Wamekuja mbele yenu. Najua nyie ndo wa marafiki kabisa. Ukiona mtu anakuambia mpaka amewahi ibada ya shukurani, ujue huyo ni kipenzi wa hawa watu. Amen. Walioko nje, Bwana asifiwe. Amina. Naamini kabisa wote ni vipenzi wa hawa watu. Kwa hiyo nahitaji kwa pamoja, hebu tuwaombee miaka 10 hii walioionyesha mbele za Bwana iendelee sasa, waendelee kuwa kushuka zaidi, waendelee kunyenyekeana zaidi, waendelee kupendana zaidi, waendelee kuzama. Kama Peter ulikuwa umekwisha kummeza Vero, ukammeza mpaka wengine wakasema lipumbavu hili lione, yani huyu dada amemroga. Mimi nakwambia anasema hii jamani, mimi nakwambia sio bure hii, sio bure, sio bure. Kama binti yangu anasema kijana amekuroga wewe. Huyu ndugu hakuwa hivi. Huyu ndugu mnayemwona hakuwa hivi. Hata alivyokuwa akiseti nywele, nywele ilikuwa haikai hivi. Wapendwa, hata alipokuwa akiwa anaimba zile nyimbo zake, nikimkumbusha wimbo wake wa kwanza, jamaa amebadilika huyu. Amepanda. Ameingia hapa ni muimba kwaya. Hakuwa na uwezo wa kujimiliki mwenyewe, akasebeduka, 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 mwenyewe. Alikuwa hayuko hivi huyu binti. Baada ya kukutana mtu mwenye kibali, neema inatembea. Msilisahau hili wanangu. Msilisahau hili wanangu. Kaa imara. Tunatamani sasa tuite mafuta kwa miaka hii ambayo Mungu anaenda kuwapa mbele, kutoka hii miaka 10 kuongezeka huko. Kama Yesu hajarudi, mkaja kutuletea tena miaka 20 imekuwaje? Mkaja kutuletea tena 30 imekuwaje? Mkaja kutuletea tena 40. Jamani, mnasemaje waendelee kutuita? Yaani mkatukusanya mkasema jamani miaka 10 tulikuwa hivi. Na si mnakumbuka? Lakini sasa tuko miaka 20. Baada ya miaka 20 sasa tuko miaka mnapanda, hatushuki. Bwana asifiwe sana. Kila mwanadamu unayemuona kila kukicha, hakuna anayebaki pale wala hakuna anayerudi nyuma.
Tunaendelea kusonga wapi? Mbele. Mnashangaa nywele zote zilikuwa nyeusi inaanza kutokea moja na kuwa nyeupe. Mnashtuka mkiamka asubuhi, wewe njoo uone, njoo uone. Hii nywele imebadilikaje hii? Mnakuwa. Unajua wanaitanaga. Usione wewe ambao hujafikia huko. Wanaitanaga, wewe njoo uone, njoo uone. Ujipatie kitu chema na upate kibali. Na wewe dada ambaye unachumbiwa chumbiwa hovyo wavulana wengi wasio katika, fika sehemu mwambie Bwana, sihitaji hii tabia. Nataka yule aliyetoka na mwenye kibali ili anifanye kuwa kitu chema. Na wewe kijana unayechumbia mara wasichana watano, ewe watano utawaoa wote? Badilika. Amen. Badilika. Kwa kusema hivyo, niombe mfalme ndani ya miaka 10 mwinue bibie. Mwinue. Mwinue. Subiri, subiri, subiri. Basi, basi, basi. Kaa kwanza. Nani? Hebu yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame twende kuita baraka za Bwana kwa ajili yao, maana wapo radio tayari wako hapa kwa ajili ya kurusha moja kwa moja na wingu la watumishi wa Mungu, wachungaji. Tuje mpaka mbele, tuje mpaka mbele. Mke wangu usikose kuja hapa. Tuombe. Hebu nyosha mkono wako mbele ulioko huko mbali. Nyosha mkono wako la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu. Tunakubariki kwa ajili ya mtumishi wako Peter, ambaye yeye amesimama imara, hajaacha nyumba yake iyumbe. Ameonyesha msingi ya kwamba nyumba yake imejengwa katika mwamba, na mwamba ni wewe Yesu Kristo aliyekutegemea. Tumekuona ukiinua kazi zake za mikono, tumekuona ukipanua mipaka, tumekuona neema na baraka yako Kristo ikatembee. Baba, namuinua binti yetu Veronica ambaye amekuwa kitu chema ndani ya miaka hii 10. Hakika amesimama katika nafasi yake kama mama na ameitegemeza nyumba yake kwa maombi, ameilinda nyumba yake kwa maombi. Baba, tunakubariki. Asante kwa upendo na ushikamano huu ambao wamekuwa nao hata kutimiza miaka yao 10. Baba, tunatabiri miaka inayoongezeka, wape neema na kibali zaidi, na kibali zaidi, na kibali zaidi, na kibali Yesu Kristo ikatende kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba, nikiomba na kuamini, amen. Amen. Basi hebu twende tulete sadaka ya ibada. Twende tulete sadaka yetu ya ibada. Twende tulete nafasi ya sadaka ya ibada. Mashemasi, mashemasi kutoa. Tutaanza hivi. Unainuka mmoja wa kwanza, alafu ukiinuka na mwingine anafuata, na unainuka na wale wanafuata ili kusudi. Amen. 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 Ili twende sharp. Ningesema katika nafasi hii sina uhakika hapo kati kama watu watapenya. Alafu unawapasia, unasimama pale unawapasia, inaenda inapasiwa. Mpasie kikapu, anaweka sadaka yake, anamsogezea mwingine. Unaweka, alafu wanasogezeana wao. Mkabidhi tu, wanasogezeana wao. Mpasie huyo wa nyuma. Unatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nafasi hiyo sasa tutaelekea kwenye nafasi ya kuhitimisha ibada yetu. Nitakwenda kumleta MC mara baada ya sadaka yako hiyo. Shemasi, tumia ushapu, tumia ushapu. Shemasi, tumia ushapu. Tumia ushapu, tumia ushapu, chombo chako kinatembea. Nitakwenda kumleta MC. Wapo watu ambao wamekuja na zawadi zao za miaka 10. Yeah. Kuandikisha zile zawadi, zile zawadi. Nataka zawadi zile ambazo watu wamezipanga. Amen. Vyombo hivyo vinatembea mpaka nje. Mpaka nje. Amen.
Kwanza niombe kwanza watoto wangu wasogee hapa mbele. Shalom Shela.
Watoto wa Peter popote walipo waje mbio.
Watoto wote naomba wasogee hapa mbele.
Watoto, watoto, watoto. Shegere kwa watoto wao. Hii ndiyo familia yao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha siku ya leo kufika siku ya kutimiza miaka 10 ya ndoa. Si kazi ndogo, lakini namshukuru Mungu amepigania mpaka leo. Mwanamke hana alama hata moja ya kofi wala ngumi.
Piga makofi na vigelegele. Safi kabisa, kweli kabisa.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Amina.
Nadhani mengi nitaongea baadaye, naongea kwa ufupi tu kwanza.
Amina, asante. Basi naomba mpe Mrs. Hapo Veronica, karibu pia kwa ajili ya utambulisho tu mchache. Naamini wako watu ambao tunatamani tuwatambue kwa uchache tu, hata kwa pamoja pamoja familia, ni vizuri tukafahamu saizi. Maana saizi ndio tuko kwenye sherehe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Labda tu niseme kwa ufafanuzi kwamba tumeelewana eh? Zawadi kwa ajili ya sherehe, muda ndio huo. Alafu baadaye tutaingia kwenye tamasha pale nje, tutaenda tena kwenye tendo hilo lingine la tamasha ambalo najua kila mtu kuna namna ambavyo amejiandaa kwa ajili ya kumsupport. Kwa hiyo kwa sasa chochote tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya sherehe, alafu tukitoka nje tutaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye umeandaa zawadi kwa ajili ya sherehe utakuja kuandikisha jina lako. Lakini kwa wakati huu tuko kwenye tendo la utambulisho, alafu tutaingia kwenye keki. Kwa hiyo karibu mtumishi wa Mungu Veronica kwa ajili ya utambulisho kwa waliosalia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, ni bibi harusi ya leo, ongea usije ukashangaa. Naomba MC, kabla sijaingia kwenye utambulisho, tumalize sadaka yetu. Bado hatujatoa sadaka ya shukurani.
Asante studio. Asante. Karibu Veronica.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu ambao tumeupata. Nafikiri huwezi ukaelezea mambo kuanzia siku ya kwanza mpaka miaka 10. Lakini kwa ufupi tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi, ametupigania kile inapoitwa leo, na si kutupigania tu. Kuna msemo unaosema kwamba mahali palipo na mwanamke basi maendeleo yapo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu baba hakunisifia, acha tu nijisifie kwamba I am a superwoman, na ninamshukuru Mungu nilipata baba la baba. Shukrani hii haimaanishi kwamba mimi ni mwanamke mnyenyekevu sana, hapana, lakini tu ni neema ya Mungu. Yapo mambo mengi ambayo tunapitia kwenye familia kama wanandoa, kila mmoja anafahamu maisha ya ndoa hayawezi kwenda mteremko. Lazima mahali popote palipo na mlima, mteremko ndipo utakapopatikana. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu siku ya leo ni ile kwamba Mungu ni mwaminifu, anatupigania kila siku. Tangu nimeolewa sijawahi kuona makwazo kwa huyu baba yatakayoweza kunisababisha nifungashe virago niondoke. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hili, na ndo kwanza kama leo ndo kwanza namwangalia, naangalia na shangaa, miaka 10 imepita, hata usoni kwenyewe siwezi kumwangalia kwa ujasiri. Ndo kwanza sijamzoea vizuri kumtazama. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa ametupa neema hii. Mungu aendelee kutupigania, tuendelee kunyenyekeana ili maisha ya ndoa yaweze kusonga mbele. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya watoto. Sisi ni wanafamilia ambao tunalea watoto wengi kama mnavyoona. Mengine sio kuyaongea kwenye halaiki, lakini sisi ni wamama wa watoto wengi tunaowalea, na hawa ni wamesogea tu mbele, na wengine pia wako nyuma yetu ambao ni watoto wetu tunaowalea, sio wa kuwazaa kwa tumbo, lakini wamezaliwa na wengine.
Amen.
Maana mtu anaweza akatoka hapa akasema labda huenda hapa kuna mtoto wa baba, hapa kuna mtoto wa mama kaja nao. Sisi tuliolewa kabisa special. Hatuna watoto wengine.
Makofi na vigelegele kwa wanandoa.
Imeandikwaje upeme?
Amen. Haleluya. Wapendwa, kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame tuombe kwa ajili ya sadaka hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa ajabu, wale walipotoa sadaka kama hii wakaweka katika madhabahu kwa ajili ya kuteketezwa, lakini Bwana ulijifunua kwa watu hao. Tazama, watoto wako wameleta sadaka ambayo ni ya kuchinja na kuteketeza juu ya madhabahu yao, juu ya madhabahu yako. Mbona madirisha mbinguni Tenda sawasawa na hitaji lao na kuponya nchi yao na kuponya mazingira yote. Baba, kupitia sadaka hii ninahitaji kukuona katika maisha ya ndoa hii na watu wako, tukiendelea kukuinua na kukutukuza. Tunaipokea sadaka hii kupitia mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, nikiomba na kushukuru, amen.
Amen. Piga makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Asante kabisa mchungaji kwa maombi mazuri.
Mungu awabariki sana. Biblia inasema Ibrahimu alipokuwa anatafuta uthibitisho wa kuthibitisha kile Mungu alichosema naye, Mungu alimwambia ukalete sadaka. Alichukua ng'ombe, alichukua mbuzi. Ningependa mimi nihitimishe hapo, nirudi upande wa MC na zawadi, na kisha twende kwenye nafasi zote za ratiba yake.
Amen. Asante sana.
Amina.
Asante sana. Mshangilie Bwana Yesu.
Ninakabidhi rasmi kwa MC.
Kigoma sasa nawaona sasa, sijui kwa Kigoma. Twende. Wacha wewe. Yes. Wacha wewe. Aha. Asante baba. Nimekukubali. Asante studio. Asante studio. Jamani, makofi na vigelegele. Hapa sasa ndo anaimba kile kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Haya, hizo ni familia zote mbili. Familia zote mbili ndio hizo hapo. Aha. Familia zote mbili ndio hizo hapo jamani. Naomba mtu akupokea hapa. Nyie mpo, nyie ndio mna.
Uinuliwe Bwana. Wengine wanasema osanzo wa mwanawe, wengine wanasema swabeni osolwe. Oh, haleluya.
Haya wamama hao, twende. Bwana wa mabwana.
Ondoke. Haya, pigeni picha. Wow. Oh, moyo. Aha. Aha. Wow. Asante studio.
Uwema wa Mungu umenizunguka.
Mama Rebeka huyo hapo.
Lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Umenizunguka, uwema umenizunguka.
Anafuata Mama Rebeka huyo, Mama Rebeka anafuata. Karibu Mama Rebeka.
Zunguka, zunguka, zunguka. Uwema wa Mungu umenizunguka. Zunguka,
Asante Mama Rebeka. Asante Mama Rebeka.
Mungu nakushukuru kwa wema wako. Hapa nilipofika, acha niseme.
Asante studio.
Wema wako ni wa ajabu.
Asante studio. Oh, asante.
Let's go.
Aha.
Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Namna hiyo. Ando wa moyo. Ando wa moyo. Ando wa moyo.
Lelo ezalaka système ya kapungala, elobi ezalaka système ya coupé décalé, c'est-à-dire changement de l'Afrikati.
Wow, asante sana.
Frere Kera.
Asante sana, asante sana. Wow. Pigeni picha. Hey, hey. Asante Yesu. Asante studio. Hey. Veronica, umesikia mwenzangu na leo honeymoon ipo. Hey, hey. Ah, ila honeymoon ya miaka 10. Asante binti mrembo, Mungu akubariki. Twendeni, twendeni, twendeni.
Muweza yote kweli, haleluya ni Muumba. Kuimba tunaimba.
Twendeni, twendeni wageni wote jamani. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni.
Unaweza.
Twende. Wow, asante sana. Asante sana. Veronica, najua wewe ni mzoefu, wewe ni mama, unajua kuandaa mazingira, unajua kitu gani mume wako anapenda. Hebu andaa keki nzuri hapo kwa ajili ya baba.
Are you ready for me? Go.
Aha, asante. Basi andaa vipande vichache hapo mdogo wangu. Alafu baba njoo. Baba njoo. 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 Hii ni madhabahu. Asante sana studio. Uite Mungu. Uite Mungu. Oh! Asante sana mwana mama. Aha. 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 Wow. Asante sana. Haya, baba ametaka kae. Eti kweli naona kwa hapo. Ah, Vero usitanie bwana. Sasa mambo si hayo. Mapaparazi mpo? Haya, asante mama mchungaji. Mama mchungaji jamani, kwa unyenyekevu amesema anampa mwanaye ampe keki. Haya Vero, fanya mambo. Chukua. Kipepeo ndio hicho jamani. Aha. Wanalishana keki eh?
Baba anayechukua keki nyingine. Bado sijalizika, mpe mama mchungaji baba tena.
Elia akaanza kumwita Mungu, Mungu
Jamani, vigelegele! Haya ndio mambo jamani. Ngoja niwasaidie kufuta jasho. Wow! Vigelegele kwao. Msalaba umeniokoa dhambi yoyoyo, haleluya. Msalaba wa Yesu. Sasa studio. Tarudi kula keki ila sasa ndio. Mchungaji baba karibu na mama. Sasa muhimu jamani. Wengine acha tu tutamanie kwa pembeni. Ngoja tu nibebe hata haka. Nitapata upako wa miaka 20 eti. Zile keki. Ndio mchungaji, kila mtu achukue kipande cha keki. Haya, mtumishi wa Mungu chukua keki. Asante sana. Studio walete.
Napokea majibu, napokea majibu kutoka kwa Yesu.
Karibuni familia upande wa bwana harusi.
Napokea majibu, napokea kwa imani, napokea leo, napokea majibu, napokea majibu, napokea, nacheza kinywa, nacheza, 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 nacheza
Tunawasubiri mchukue keki. Haya, anakuja kupokea kaka. Familia karibuni. Wanakuja mzee Makele huyo, karibu baba. Haya, wanapokea kwa pamoja namna hii. Ehe, ehe, ehe. Pangusa macho. Aha. Pangusa macho ili uone mbele. Aha. Pangusa macho ili uone mbele. Utacheka tena. Asante sana familia hiyo. Asante studio. Haya familia upande wa biharusi, najua kabisa pia na nyie mko tayari, tunaomba mje kwa ajili ya kupokea keki. Asante sana, asante sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili. Oho. Aha, Emmanuel. Haya ni watu wa radio. Aha. Ehe. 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 Madela twende. Karibuni mpokee, mpokee, mpokee. Aha. Wow. Asante sana. Piga makofi na vigelegele kwao. Kuja. Aha. Watoto njoni, watoto. Manueli. Mbali tuchukue kumbe watoto. Vero. Asante studio, tufanye hivi Vero. Wapeni watoto. Haya kaka, kula keki hapo. Asante. Wow. Kwa niaba ya Chakula ni zawadi siwezi kutoa leo kwa sababu kule kuna mambo ya muhimu sana na muda si mrefu mtakula hapa, lakini bado ndani ya chumba cha music niko na DJ Jackie, DJ Jackie kule nje, washa moto. Haleluya! MC hebu sogea hapa, ruka na mimi. Ruka, ruka. Wacha basi sana mruke. Olichi, olichi, olichi. Asante sana. Asante sana kwa mama Koko aliandaa keki. Keki ina ubora sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe.
Hakika wewe ni Baba,
Ni wewe.
umejawa na huruma.
Wewe ni wewe.
Hakika wewe ni Baba,
Asante sana.
umejawa.
Asante sana, asante sana. Basi baadaye hapo nataka nimwalike mtumishi wa Mungu Juvenalista tuimbie wimbo wa taarabu mwenzangu, vidole juu. Wakati tunajiandaa. Aha.
Ameketi mahali pa juu palipoinuka.
Namna hiyo. Haya, mpe keki.
Dunia yote ni lazima imsifu na kumwimbia.
Asante studio.
Ni nani huyo?
Asante. Alafu bwana huyo mama mlima moto. Alafu dada mama Koko, kuna mtu mmoja muhimu sana yuko nyuma hapo, bwana harusi mtarajiwa. Hebu anzaga kumpa upako wa kula keki. Steve njoo mbele. Jamani, huyu bwana harusi mtarajiwa. Ha! Mpeni keki. Amesubutu anaoa kitu kimoja white. Na mchezo ni upako wa ndoa huo. Ukioa hamna kuacha kwa jina la Yesu. Wewe piga picha wewe. Ngoja.
Twende sasa.
Subiri, twende. Mwanzo mwisho. Mama Koko kaniambia najilisha mwenyewe, nenda ukalishwe mama mpenzi. Ulishalishwa. Aki hapo hapo mtu asinyanyuke, maana mkitoka huko nje kabla tujawaruhusu itakuwa sio. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu Juve. Ana wimbo wa harusi special kabisa.
Natokea Tuangoma, kanisa la RGC kwa Bishop Amon Lukamba. Karibuni Tuangoma.
Makofi na vigelegele kwake. Wimbo huo utakuwa ukikutoa nje. Kumbuka wimbo huo utakuwa ukikutoa nje. Jambo letu linahamia pale nje.
Haleluya. Wamama mlima moto msiondoke, msiondoke. Naomba kiongozi kabisa.
Sisi ni kwaya ya Mlima wa Moto pale alipokuwa zamani Mama Gertrude Rwakatare na sasa yuko Rose Mgeta.
Yes. Amen.
Siku ya leo tunashukuru kupata kibali cha kutumika siku ya leo. Kwa njia hiyo tumejiandaa na hela kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeleta shilingi 50,000, ikituia vingine tutaongeza.
Amen. Leo shilingi ngapi mama?
50.
50. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ehe. Eben Singers mko wapi? Eben. Ni vitu watu waimbaji wawili tofauti. Basi Henfield karibuni nyinyi muingie hapo. Wakati wale najua mpaka sala walizokuwa wamevaa. Walivaa nguo fulani. Simple eh? Wale pale njooni. Wale pale. Karibuni, karibuni. Pipa saizi tutakuwa tumewaonea. Wakati wa Veronica naomba atakuwa anaandaliwa. Veronica na wimbo ambao umeandaliwa kwa ajili ya Veronica. Wapi vigelegele?
Aha. Namna hiyo. Watu wa Kongo vigelegele. Yes.
Nalobi merci, merci,
Watanzania wote piga makofi na shangwe na vigelegele. Wapi vigelegele? Weka mikono yako juu namna hii, tumshukuru Bwana. Yes. Aha, aha, aha.
Walio na uhai piga kigelegele. Ni neema ya Mungu tu. Sikia. Nikilala na kuamka, mimi nashukuru Mungu. Ukilala na wengi tulikuwa nao, wao hawapo tena. Wengi ulikuwa nao, wao hawapo tena. Mimi ninaishi leo, si kwamba mimi ni mzuri sana.
Nisikie shangwe na makofi kwa Bwana.
Wewe unaishi leo, si kwamba wewe ni mzuri sana. Mshukuru Mungu, wewe mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, wewe mshukuru Mungu.
Aha.
Huyu siku ya leo,
Wow.
shukuru Mungu, wewe shukuru Mungu.
Ubarikiwe sana.
Shukuruni Bwana,
Watanzania nisikie tukishukuru.
Shukuruni Bwana, kwa kuwa yeye ni mwema. Shukuruni Bwana, shukuruni Bwana, shukuruni Bwana, fadhili zake ni za milele.
Asante sana studio. Aha. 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 Piga makofi na vigelegele. Asante sana. Asante studio. Asante studio. Asante studio. Asante studio. Sasa tunaingia kwenye ile wimbo maalum kabisa, wimbo wa album. Veronica utuimbie, alafu tuingie kwenye tendo la uzinduzi wako. Jamani, msizibe basi, wenye simu msizibe.
Imetosha, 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 imetosha. Nimekaa nikatafakari moyoni mwangu, aibu hii mpaka lini, mpaka lini? Naona wenzangu na majumba wanajenga, mimi bado. Wanabadili magari, mimi sina hata moja, yani bado. Niko hapa naomba na mimi unikumbuke.
Hapo sasa.
Niko hapa naomba na mimi unikumbuke. Naona wengine wanaolewa, mimi bado. Naona wengine wananyonyesha, mimi bado. Naona wengine wanapandishwa vyeo. Hey, yeah. Imetosha, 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 Zimetosha dharau hizi, imetosha ugumba huu, imetosha kukataliwa, yametosha magonjwa haya, imetosha nyumba za kupanga. Wapangaji woye, nimechoka huzuni, imetosha kulia lia lia, nimechoka huzuni, imetosha, inatosha Baba, inatosha Baba, inatosha Baba, inatosha Baba, inatosha, inatosha Baba, inatosha Mungu wangu wewe, inatosha, imetosha. Sikiliza ujumbe kwa umetosha umasikini huu Baba, hatutaki umasikini. Yametosha maisha ya mapito. Jehova, sikiliza dua hii, bariki kazi za mikono yetu. Wewe ni Mungu uliyesema tutaishi maisha ya nia kwa nia duniani, mbinguni ufalme wa milele. Imetosha Baba maisha ya madeni, imetosha kuishi kwa kukopa. Jehova, imetosha, imetosha, inatosha. Wakati wa mateso, wakati wa mapito, ni wewe Baba, imetosha, imetosha, wewe, imetosha.
Haleluya.
Alipoinuka akapaa, alipofika kima cha mawingu akamimina vipawa. Sema akamimina vipawa. Alipofika pale winguni, ili wingu jepesi linalolionaga wakati mwingine kama ukungu fulani, ili wingu ndo lilimbeba Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini alipofika pale winguni akamimina vipawa. Vipawa hivyo vinapatikana kanisani na vinapatikana kwa watu pia wasiookoka. Ndiyo maana unaona kanisani tunaimba na duniani wanafanyeje? Ni kwa nini? Kwa sababu Yesu alimimina, Biblia inasema. Na alipomimina vipawa hivi ndipo tunaona wote hao wanaimba, lakini walio ndani ya Kristo hawa wataimba milele. Sifa iliyopo, walio ndani ya Kristo wataimba milele. Lakini hao ambao hawajaingia ndani ya Kristo utawaona wananengua hapa duniani. Baada ya hapo wao mziki umekwisha. Baada ya hapo wao stepu zimekwisha. Kwa hiyo katika nafasi hii ni wageni wetu wako hapa, lakini usisahau unapoona bango liko pale ni Wapo Radio. Tunaruka na tunasikika moja kwa moja. Ndio maana tumesema tufanye uzinduzi tumalize, alafu ndipo tuingie kwenye mchakato wa mambo yanayokwenda. Sema amen.
Amina.
Tuko hewani moja, unasikika. Amen.
Amen. Basi mchungaji, nikuombe uombe tu kwanza kwa ajili ya hili tendo la uzinduzi.
Amina. Kiko wapi nachoombewa na kiangalia?
Kabla si okay, basi ngoja nikupe kabisa. Amen. Mchungaji anataka aombe box kabisa, sawa. Ni vizuri.
Yeah.
Wakati wa MC Salam Mvungi unajiandaa pia, tuje hapa tusaidiane ile zoezi.
Amen. Kwa kumheshimu Mungu na kwa kuachilia mafuta ya tembee, naomba watu wote tusimame.
Ehe.
Kwa kuswali simama akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta. Tuachilie mafuta hayo ya Roho Mtakatifu yatembee kupitia kipawa hiki cha Veronica Kimondo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, wewe ni Bwana ambaye umesema ulipopaa juu katika kima cha mawingu uliteka na ukawapa wanadamu vipawa. Na katika vipawa hivi tunamwona Veronica Kimondo akiinuka na kupepea kupitia kipawa hiki. Baba, tunapoweka wakfu na tunapozindua albamu hii na kuweka wakfu maisha ya uimbaji wa mtumishi wako, tunamwinua na kumleta kwako. Mtie mafuta na kibali. Yeye anapoimba popote pale wanaposikia sauti hii, popote pale wanaposikia nyimbo hizi, popote pale zikawafungue, popote pale Zikawajaze nguvu za Roho Mtakatifu, zikawavune na kuwaleta kwako, maana tunaamini ya kwamba kipawa kipo kwa ajili ya kukung'arisha Kristo, ili kazi yako ipate kusonga mbele na mwili wa Kristo upate kujengwa. Baba, asante maana kwenda kuachilia mafuta katika nafasi ya kazi ya mtumishi wako, na juu yake na ndani yake na juu ya historia yote kuanzia sasa na hata milele. Baba, achilia neema na kibali mbele za wanadamu na mbele zako, mbele za kanisa na mbele za kila na mahali atakapopita na kuingia. Kuanzia sasa tunaweka wakfu uimbaji wake na tunaweka mbashara kila jambo lipate kutembea sasa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nikiomba na kushukuru, amen.
Amen. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Asante sana. Basi wageni rasmi watakaa hapo ili wakisikiliza ile risala vizuri kabisa, alafu tutawaruhusu wakate utepe, alafu watajibu risala. Karibu mtumishi wa Mungu Mama Koko uweze kutusomea.
Mama Koku, katibu wa kanisa letu.
Za shukrani nyingi kwako kwa kufika. Historia fupi. Huduma ya uimbaji ilianza mwezi wa 11 2019, ambapo mpaka sasa nimefanikiwa kurekodi nyimbo 9 ambazo ni audio na video 4. Nimefanikiwa kutangaza promo redioni hata kwenye TV, lengo likiwa ni kuwawezesha watu waweze kufikiwa na huduma hiyo. Changamoto mbalimbali na mafanikio pia zipo. Changamoto ambazo ni hizi zifuatazo. 1, kukamilisha nyimbo zote ili ziweze kufikia kiwango cha kuwa katika mfumo wa video, ambapo nyimbo 5 zilizobaki ni shilingi 2,500,000. 2, kupata sapoti ya kufikia media, vyombo vya habari kwa ajili ya kupeleka injili kwa njia ya uimbaji kupitia redio, TV hapa Dar es Salaam na mikoani, ambapo promo ni gharama kubwa, ambapo gharama inayohitajika ni shilingi milioni 3.
Nakala ameshawakilisha. Asante, nakala ameshawakilisha kwa mgeni rasmi. Basi acha nimkaribishe msimu mwenzangu Salam Mvungi tuweze kuendesha hili zoezi kwa pamoja. Itakuwa ni baraka sana. Asante. Asante Mama Koko, Mungu akubariki. Ehe, unashuka.
Yao, hebu mshangilie tu Bwana.
Kabisa, kabisa. Hallelujah.
Haleluya. Asante sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuendesha au tuanze kuendesha zoezi hili. Joyce Ombeni, wifi yangu, Mungu akubariki sana. Na pia nipate nafasi hii pia kuwapongeza maharusi ambao wana miaka zaidi ya 10 siku hii ya leo. Tukiwa kwa pamoja tuunganishe mikono yetu, tuwapigie makofi kwa sababu mpaka hapo walipofikia Ebeneza yuko pamoja nao. Haleluya. Karibu sana sasa mheshimiwa mgeni, zoezi la upendo. Wakati huo tunaomba basi huko nyuma tushangilie, huku upande huu na upande huu tumshangilie Bwana.
Makofi. Yes.
Albamu ya Veronica Kimondo inazinduliwa kwa uzuri kabisa.
Zinduliwa namna hiyo.
Inazinduliwa albamu hiyo, inakatwa utepe.
Aha.
Wewe unaotusikiliza kupitia Rock Radio, albamu imekwisha kuzinduliwa kwa uzuri kabisa.
Namna hiyo. Aha.
Yes, imekwisha kuzinduliwa na inafunguliwa. Tunaona pale kuna flash, tunaona kuna CD mbili. Wow, zinainuliwa juu, zinainuliwa juu. Tushangilie watu ambao tupo huu. Tushangilie watu ambao mmekwisha kufika kwenye uwanja huu, inazinduliwa rasmi kabisa.
Asante studio.
Asante sana.
MC Sara, MC Sara.
Yes, yes.
Tunatamani kufahamu hii albamu imeandikwaje jamani, jina lake.
Okay, kabla hatujafahamu albamu inaitwaje kwa sababu najua, alafu ndio tuingie zoezi zuri kabisa la kuweza kuisoma na kuinunua CD. Karibu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo sababu ya sisi kuwa hapa. Vile vile napenda kumshukuru baba mchungaji, mama mchungaji na viongozi wote wa kanisa kwa kunipa nafasi hii ya heshima sana. Kwa kweli nawashukuru sana sana, Mungu awabariki.
Hii ni heshima kubwa sana mmenipatia. Kwa kweli nawashukuru sana Veronica na mumewe kwa kunichagua na kunipendelea, kunisogeza mbele ya Mungu kuja kufanya tukio hili ambalo ni tukio ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, na kushukuru sana. Hukuangalia imani hazijarekodiwa. Kwa kweli mimi kama mkurugenzi wa Jesa Animal Feed, lakini pia ni mkurugenzi wa foundation inaitwa Amka Twende. Kwa hiyo kwa ajili ya hizo,
Makofi na vigelegele. Hallelujah.
kwa ajili ya Jesa Animal Feed, tunatamani Mungu awe pale katika kampuni yetu. Na nyinyi mmetusogeza katika madhabahu ya Mungu.
Yes.
Kupitia Jesa Animal Feed, naomba kukupatia shilingi 500,000 ambayo itakusupport katika kurekodi video zako na audio za albamu yako.
Aha. Amina, piga makofi na vigelegele. Safi kabisa. Mgeni rasmi anatoa 500,000 keshi. MC sana. 500,000 keshi tunapokea.
500,000 keshi inatolewa.
Aha.
Cheki, no keshi ni cheki.
Ah,
Naomba tuionyeshe cheki. Naomba tuionyeshe cheki.
aha.
Ni cheki ya shilingi 500,000. 500,000 keshi.
Yes.
Kutoka katika kampuni ya
Asante studio.
Asante sana, asante sana.
Hakumaliza, anaendelea kama ulisikia.
Anaendelea.
Ehe.
Jambo jingine ambalo nimeliona ni changamoto kwako, lakini sidhani kama ni changamoto ya kwako peke yako. Nafikiri changamoto hii tunatakiwa tuibebe wote. Naamini wote mlioko hapa mnamwamini na kumpenda Yesu Kristo.
Amen.
Bado sijasikia. Kama ni wazazi, mtu yoyote anapotaka kusogea karibu na wewe, anapotaka kukuonyesha upendo, basi atakuonyesha kupitia mtoto wako.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari za mchana wapendwa.
Nzuri.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa, kwa sababu bila mapenzi yake sisi hatuwezi kuwa hapa.
Hawasikii, ongeza sauti kidogo.
Kwanza kabisa tumshukuru baba mchungaji pamoja na mama mchungaji na watumishi wote wa kanisa. Kwa kipekee kabisa tumshukuru Veronica kwa kutuona, kwani sisi ni wakina nani mpaka tufike mahali hapa.
Nimeamua kuliweka hivyo sawa kwa sababu najua tumekaa mchanganyiko na najijua nilivyo. Kwa hiyo kama ulikuwa umeanza kuomba, rudi nyuma kidogo, maana mimi ni mume wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa mbele yenu kumwakilisha mkurugenzi wa Wapo Media, Madam Edna Malisa, ambaye alipata matatizo, of course alitakiwa kuwa hapa lakini amefua na mzazi wake. Mimi nimemwakilisha kama manager wa Wapo Media. Nikizungumza kuhusu Wapo Media, tuna vyombo vikubwa vitatu. Tuna Wapo Radio FM 98.1, Shalom TV Tanzania online YouTube, lakini pia na gazeti la Msema Kweli. Tunapozungumza sasa hivi, tulikuwa tuko live wakati wa uzinduzi na kuna baadhi ya watu wamepata nafasi ya kufanyia mahojiano pale nyuma. Mungu awabariki sana kwa ushirikiano wenu. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowatambulisha hata kwa kifupi tu ndugu ambao nimeambatana nao nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawamfahamu, huyu ndiye David Gile. Huyu ndiye David Gile. Lakini ninaye dada mmoja maarufu sana anaitwa Esther Nurben. Unaweza ukapunga mkono pale ulipo. Huyu ndiye Esther Nurben. Lakini pia ninaye Fidea Masunga. Ninaye pia Happy Gomezulu. Ninaye pia ripota wetu Beyeza. Lakini pia kama nilivyosema kwamba tunayo Shalom TV Tanzania, kwa
Kwa upendo mkubwa kabisa.